DCI listening. Nani anaogopa DCI? Kujeni munishike, niko Mlolongo. Sijana niliwaambia ndashika Amalia. Na si nilimshika usiku. Na kenye nilimfanyia kama ako hai akuje live awaambie. Nikisema natenda. Wacha kujaribu kushindana na mimi. Eti mwende. Hapa ndio nilikununulia hapa. Haya mama. Hapa ndio nilikununulia fridge na hiyo dispenser ya kuongea. Mimi ndio nilibuy. Wacha kuambia watu nilikubuy. Nilikubuli nikakupiga. Kupiga ni kidogo na kukuua ni mingi. Hiyo ndio iko sawa. Kukupiga na kubali na bado na nakuja Utawala na nakukujia Kate. Nakukujia. Wacha nipige tu shot tatu nikukujie, tuone kama utahepa Kenya ndakuwa nimeshika kwa mkono, hata kama jirani yako hapa kukusaidia haiwezekani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na masengenya na uhakikisha ukini address umevaa white. Na umenilipa. Kiatu nilikwambia nakuja kwa mama yako kwanza kabla nikuje penye huko. Nakuja hapo kwanza kwa mama yako kabla nikuje penye huko. Na usiku nilishika Amalia. Sawa. Na nilimfanya vibaya. Sasa huyu anasema kumbe ilikuwa chocha. Nimekwambia I'm on my way. Haichukui dakika mingi kufika hapo, haichukui dakika mingi. Nyota ilikuishia shoga yangu. Uliza kama mama yako anaweza wochiwa na watu 700 wenye wanamuwatch, labda wawatch pusi yake ikikulwa. Niko wapi? Na niko Mlolongo na niko serious, nafanya kenye nataka na ni saa hii kwa Mlolongo.
Karibu karibu customer kwenye duka letu la kuuza.
Where we are urgently
Tunazo simu za kuanzia 900 na yetu ni
Natafutia mama yako nyumba. Wachana na ya 20,000 enye najua si 20. Tunaenda saa hii mpaka hapo. Bro. Tunaenda sasa hivi mpaka hapo kwa 20,000 tujue kama ni 20. Bro, kuja bebe. Nani anabeba? Enda pale Impala tuingie hivi. Au mbele ya Real Junior. Twende. Hata kama ni 10,000 naenda. Tunaenda tuone kama ni ya 20,000. Nikisema huwa natimiza na evidence kwa karatasi. Tunaenda. I hope mnaona vile napita bila uoga. Nimewambia twendeni tuone kama inakaa 20,000.
Dawa ya meno.
Ndio tumeingia njia. Tuko huko kwa streets. Na Kate, nikiwa live ndio nimepigia mama yako simu akaniambia anatafuta nyumba na mimi ndio nalipa. So usijali, si ulisema ni 20,000 na nimesema naenda mbele ya Real Junior peke yake, ndio hii Real Junior Academy. Nawaonesha kama ni ya 20. Ati nalipia sister yako 20,000 ya wapi? Ingia hapa kwa hii kona, ingia hapa. When you dare the wrong person, anakwanga mjinga. Aye, poa sana. Twende twende tu, simama hapo. Hakikisheni hamjatoka juu nimefika, ni hapa, ni hapa, hakuna mahali ingine, ni hapa. Msishuke, acha nilipe pikipiki, ni hapa. Tuendeni. Kwanza tunaanza na mwenye duka kama ananijua. A very simple question. Hello lady. Niangalie uso. Unanijua?
Thank you. Tulia, nakuja. Hapo ndio nakopeanga mama yako vitu. Si umesema nyumba ni 20,000. Tuanze na building. 20,000. Tuingie kwa nyumba ya 20,000. Mali iko sawa. Kama huyu si sister ya Kate anaishi hapa. Mambo, umejaa mbaya sana. Leo nimekuja kukutetea.
Mambo ilipita.
Haijapita. Sister yako alisema analipa how much?
Ah, ilipita. Tuliachana nayo.
Hakuna kuacha mama ko. Tulia. Si nyumba inalipanga 20,000. Nataka kuona nyumba inalipwa 20,000 ni gani?
Hey, Peter.
Ni leo na niko kwenu. Ni leo. Ni leo na si kesho. Yo. Yo. Mam. Mam, mmenidanganya. Ah. Why are you lying to me? Leo nakutetea live live. Leo nakutetea live live. Hakuna cha mambo ya kwanza, kuna wageni.
Kata hiyo simu. Kata hiyo simu.
Queen, mambo. Nikate simu.
Kata simu.
Sawa, nikate.
Acha kupiga picha.
Wacha nikate. Niko kwa street ya 20,000. Mambo daddy. Are you good? Kate. Hizo zote unataka ni tuko kwa street ya 20,000. Yes. Hi. Kate, you dared the wrong person. This is a beast who doesn't fear. Na nilikwambia, dare me even to chop your head, I will do that. Utaingia kwa news kama ujioni au nijui vizuri, ni kuniona umeniona Nairobi au nijui. Si aliongea hapa live, mkuwa mnamsupport. Ndio nimeanza na kila siku niko clean.
Na tunakupatia grace time ya one week ili uanze.
Chetu hujaiona bunduki, Nitakuonesha live hivi ikikutoa.
Kupatia wiki nzima.
Haujaiona? Huyu ni Kioi anayamba hizo kamote zako za matakataka. DCI listening. Nani anaogopa DCI? Kujeni munishike, niko Mlolongo. Sijana niliwaambia ndashika Amalia. Na si nilimshika usiku. Na kenye nilimfanyia kama ako hai akuje live awaambie. Nikisema natenda. Wacha kujaribu kushindana na mimi. Eti mwende. Hapa ndio nilikununulia hapa. Haya mama. Hapa ndio nilikununulia fridge na hiyo dispenser ya kuongea. Mimi ndio nilibuy. Wacha kuambia watu nilikubuy. Nilikubuli nikakupiga. Kukupiga ni kidogo na kukuua ni mingi. Hiyo ndio iko sawa. Kukupiga na kubali na bado na nakuja Utawala na nakukujia Kate. Nakukujia. Wacha nipige tu shot tatu nikukujie, tuone kama utahepa kenye ndakuwa nimeshika kwa mkono. Hata kama jirani yako hapa kukusaidia, haiwezekani, haitasaidia. Bora nimekuona, sitaki kukaribia. You don't know what I got for you. Hata hujafika kwa gate. Pia amesema anakuwa na vitisho ni kama hakuwa kwa hii live. Si nimefika kwa kina Kate. Nilisema kwa Amalia kwanza na nikafika, kama ni usiku mlisikia, na nikawaonesha Amalia vizuri. Sawa? Nikawaambia next ni kwa kina Kate. Sahi. Mimi ni mwana wa mjinga. Juu ile saa mwanamke ananiharibia jina, wanaume huwa hawatetewi. Men go through a lot in the hands of women. That's why wananitusi. Men go through a lot. They suffer in silence. But mimi Enda Singenge, we Mwiti kwanza unafaulu na nyota ya Chira. So juu ulimuua unafaidika na nini? Juu ulipanga kumuua. Juu ulimuua unafaidika na nini saa hii? Na bado mkundu unauza. Ulimuua na bado mkundu unauza. Difference yako na Chira ilikuwa sura peke yake.
Nataka kukua wewe Mwiti, huwezi niua. Siwezi kingine, nimekuitisha location nikafika kwako ukazima simu. Mbwa hii. Mimi nakujanga. Ni hapo Mwiti. Hii ndio mnaheshimu Mungu Mwiti na kumwabudu. Wewe nitakataka kwangu mtu anauza mkungu. Aende huko kwa Judy Magambo. Hata alama uko nayo kwa uso si kama yangu ya pombe. Ni juu ya kushika mwanaume mwingine matako ukapigwa ukaenda kuvunja choo. Eleka ujinga na huko fala wewe, kumamamako wewe, mshenzi, muuaji, mjinga, hauna akili. Mwiti, wacha nikwambie kitu. Hata nikikuachia hii app leo peke yako, hakuna penye itakupeleka. Sawa? Hata mtu wa kwanza kupost Mwiti, ulipost Chira akiwa uchi. Nataka leo kama wewe ni mwanaume kuja na evidence kuwa umeenda Malindi, na mimi nikuja na yangu, tuone atawin. Mimi na posting very very simple. Wewe kuuza kuma toka hapa. Hiyo kuma uzia bwanako. Yes, he killed Chira. That's the truth. Wacha kutishia Mwakio. Umefukuzwa mimi. Mimi nifukuzwe? Haiwezi fanyika. Ni ngumu sana. Peter Kioi is like who killed who? Mwiti killed Chira. Sympathy seeking. Mimi ni sympathy seeker. Enda kwa bio yangu. Check my money out.
Tunaweka tips na 500, tunaweka bill legend na 500, tunafanya pedicure na 300.
Not in, out. Alafu kuja uniongeleshe. Unaenda wapi? Nimesema naenda kupiga shots. Saa hii na sio kesho. I love Mwiti. Love yourself. For what reason he killed Chira? Alikuwa anataka nyota na pesa. Hata walimuua na wakamwibia pesa yenye ilitumwa. Ilitumwa ni pesa mingi sana. Lakini nimesema Mwiti, nipeleke kotini nikuaminie. Mwiti, nao mabeshte zako. After Chira alitoka kwa game, alikuwa anacheza na demu mwingine anaitwa Cherop. Cherop ama what? Alikuwa amevaa t-shirt ya Arsenal. Si mlimuua? Mlimpiga risasi ya kichwa. Mkajifanya ni gari ilimuua. Hatuwezi wacha Chira alale kama hajapata haki yake.
Huko ni Mlolongo. Yes, na nilisema niko Mlolongo. Na niliwaambia nimetoka kwa kina Kate. Na nimewaonyesha kwa kina Kate. Na mama yake nikamtumia pesa ya lunch. Atamhamisha mama yake kutoka kwa 3500 twende kwa 20K. Mimi nitalala nje. Unatembea hapana, hapa juu. Kwani ufiki nafaa kufika saa ngapi? Ulikuwa umeniwekea time? Ulikula pesa ya lesson. Hata ya mama yako leta nikule. Leta ya mama yako nikule. Umesikia Destiny? Moderator, sijui kwa nini mnablock hawa watu. Hawa tunafaa kuwajibu. Na mnaweza fanya nini? Hakuna. Naenda kwa club na anakunywa na nikiitisha sinyimwi. Miss Pretty utanyamaza? Hawezi elewa. Umefura uso na unaringa mimi. Mimi nifure uso. Unaona hata hii kiatu yangu inaweza kulipia rent peke yake, sijaongelea kitu kingine. Unaona hii inaweza kulipia rent. Nifunge hivi ndio inafungwa juu najua hujui. Uliza Kino sasa. Hii kitu inaingia kwa nini? Ngoja niitishe uone kama nanyimwa. Penye naitisha nione kama nanyimwa. Amka hapo nikae.
Kaa.
Kwani wewe huwezi lala hata tu
Unanibaia nini?
Nani?
Wewe.
Nakulalia ama?
Hey,
Umbwa hii unalalanga wapi wewe? Na kila saa uko matiti ya wanawake.
Eh?
Unashinda ukiniambia nini wewe?
Sijaenda siliko hapo.
Wewe uma kitu inakulalishanga si ni kuma.
Kazi aenda kwa. Huyu analipa huyu waralu.
Mgani? Huyu ana pesa kweli?
Nani analipa?
Atalipa. Sisemi wewe, nasema umekuwa nakaa.
Oh, amen. Amen atalipa kweli Dorcas.
Atalipa.
Hebu kuja alipe kwanza.
Alipa anasumbuanga anakimbizanga.
Asumbuangi.
Yeye na Kevo anasumbua wanakimbizanga mabi.
We, nyamaza.
Hadi 20 bob wanakimbiza.
Lakini watalipa.
We Ouma, shida yako ni moja.
Eh?
Osho naga mimi niko na hata mimi nikiingia hata na bili
Labda hata saa umeacha juu umeibiwa.
Ha?
hapa hivi.
Ah, kwake nao unaweza kunywa.
Uko mlevi.
Kumeenda aje Alicia?
Ai, wewe nakujua. Wewe ukiamua tu.
Mimi nimekuwa mlevi.
Kumeenda
Ati?
Ukiamua tu.
Mimi nimekuwa mlevi.
Kiamua nini?
Ati umekuwa mlevi?
Si nimekuja nimekupata hapo ukiwa umelala.
Ukiamua kukua maji na una dola lazima utakunywa na uende utafute pesa ndio ulete.
Kwa
Na
Umesikia?
Dorcas tukiingia hapa
usemi wewe.
Eh, kunywa.
asubuhi, tumepata huyu amelala hapa.
Mbafu.
Mmeingia na Dorcas, mmetoka wapi?
Si kwa nyumba.
Sababu inasema
Oh, kwa nyumba na
Eh?
Huku maisha imenyamba huku.
Dorcas.
we huku
Huku imenyamba.
Si tumepata wewe ukiwa umelala hapa.
Sitaki kuona wanawake huku.
Siku moja utakatwa mboro wewe.
Mnapata mwende huko Dubai huko.
Sawa tu.
Mtoke Kenya.
hata mkate bora yangu.
Siku moja atakatwa mboro huyu.
Hamna huku, hamna kuomoka huku. Mwingie ingie.
Dorcas kunya kwenye kama KC.
na tukiingia tukiomoka tuletee.
Hebu sikia.
Ai, kwani mtakuwa na mimi nitakuwa nafanya nini?
Huyu mbwa kazi yake ni kunijudge.
Nitakuwa bado nimelalisha makende.
Na tumesema tuende majimbo pesa hizo.
Muende hata huko Saudia huko. Mkaa na Waarabu huko pumbavu.
Wewe.
Wewe unaona venye watu wameparara, unaona watu wako na pesa.
Mbona mzinga moja kweli?
Wewe, nyamaza.
Eh?
Wewe mbona leo umekuja hapo hujanisalimia na unaniangalia na
Nataka nijue hawa walinunua mizinga ngapi.
Nakusalimia kama nani?
Acha story.
na unaniangalia na macho baya.
Kuna mali unaniongezea.
Mimi nasemanga aje?
Kuna mali unaniongezea
Mimi siwezi dinya mwanamke Mkenya saa hii mimi.
Wewe nakufinya matiti matako hii. Hebu ingia unasema nini?
Mimi nakula Mtanzania ama kule Mganda ama Rwanda.
Mimi nimekuja tu wewe salimia unaniangalia na macho baya.
Pumbavu.
Kama nimelala nikikufinya the whole day.
Mimi na peke yako ndio Mkenya naweza ua.
Wewe umeshinda kunyana hapo unakuja
Mimi nadinya nani nimetoka kwa nyumba.
Wewe sasa unasimamishanga hapo ukisema
Ati kawaida.
Haki mimi naogopanga Unajua Keni anatomananga anakuja hapa akinuka kuma.
kwa nyumba zingine.
Waniambia.
Sasa hii nimetomba nani?
Sasa hiyo anakuja hapa ananiuliza, mbona unanuka?
Mambo ni mbaya.
Ananiambia
Tena iko na flow hii.
Hata
I miss you. I miss you.
Wa ground apendwa. Hata hii kuma inaitwa Ouma. Nikimwambia okay, Ouma anataka kesi.
Sikesi ndio hii.
Oh, unanipea kesi.
Tunakunywa, si ati nimekupea. Tunakunywa.
Hii takataka unataka kuniambia ni pesa ngapi ndio uanze kunicontrol?
Imekuwa ni
Ni 400, si pesa mingi.
Sasa 400 unashinda ukinipigia kelele Ouma.
Nimenyamaza bado.
Eh?
Elimu ni moja. Elimu ni malaya, sasa ameenda huko Bantu.
Ex wa mtu.
Mimi na huyo mtu.
Ai, wacha kujifanya hapa.
Good for nothing. Good for nothing.
Sasa uko hapa kufurahisha huyu Ouma juu upendi ex wako.
Kwani ex unapenda ex wako?
Daga ndio ya Ojango.
Unajua mimi siwezi rudia ex kama nilijai notice.
Ex unapenda aje ex?
Ati
Mimi siwezi rudia ex.
huwezi rudia ex.
Siwezi.
Lakini usifurahishe Ouma kwa sababu unataka kuhurt ex.
Hapa. Mimi namwambianga mbele hata nasemanga ex akiwa, hata namshikanga ex akiwa.
Ndio kuna kutafuta nani.
Kama unanichomeanga hata sitaki.
Namshikanga ex akiwa.
Na ule mwanamke wa jana alienda aje?
Guys. Leo nataka kuonesha demu ya MC Chris Kirubi.
Ule alikuwa pale nikimwongelesha.
Hapa. Ndio demu wake ajue demu wake ni nani.
Hakuna bwana.
Tuende turudi.
Hebu mpigieni
Ndio tuende hivyo sio.
Niwaoneshe.
Ikaa na nari tayari.
Utachukua namba wewe usitaki kunisumbua.
Eh, iko na nari.
Nilikuwa naangaliwa na ule jamaa alikuwa amekaa hapo. Sasa ananiambia
Asiuchukue
so alikuwa ananiangalia vibaya.
Hayuko aje si hapa.
Nawaonesha. We, mute hiyo kitu. Salimia watu. Ambia hi.
Huyu ni demu wa Kioi, si ndio?
Huyu ni demu ya MC Chris Kirubi.
Ah, Chris ama ni wewe?
MC Chris.
Si wewe.
Mimi hapana.
Basi unagongea Chris.
Mimi si mgongei.
Ai, unamgongea.
Ulikuwa tukukulana.
Eh, kuna evidence.
Toa. Huyo.
Walai Kioi niko na evidence. Ushakula huyo demu.
Mimi afadhali nikule mchele kuliko kukula alisha.
Walai ushamkula. Ah?
Afadhali nikule mchele kuliko kula.
Kuna siku ulienda ukalala kwake.
Wapi?
Ah?
Wapi?
Eh, hapa biashara si.
Ouma. Nyamaza kidogo nikwambie. Unaona vile unalala kwa wanawake?
Eh?
Mimi silalali kwa wanawake kama wewe.
Kio hii ushakula. We, Dorcas. Si huyu ashadinya huyu. Eh, mimi najua niko na evidence.
Fanya hivi, toa evidence.
Wacha simu yangu ija.
I dare you with 10,000 naweza fuliza.
Sawa, wacha simu yangu
Simu yako hainanga moto kila siku.
Nitoe evidence.
Toa saa hii.
Mshakulana nyinyi.
Toa hata kama iko 1% niko na power bank. Toa.
Mimi ni mabwana ya wanawake kweli.
Nikuulize huyu si afadhali aache pombe aende huyu Ouma Ken. Si afadhali aache pombe aende kwa mwanamke
Huyu mambo yake
na ametoma malaya wote hii Madharau Street.
Anajulikana. Yeye hata akienda bila pesa utaona hao hawezi wakamfanyia kisanga.
Anakopanga mpaka kuma. Si juzi ulikuwa unadaiwa kuma hapa.
Mimi
Nani?
Bro, wacha nikulani. Badala iende kule na muchwa, si wache nikule.
Lakini wacha kukopa.
Si mimi ni customer, loyal client.
Ah, ah.
Ndio si hata hapa kwa kinywa nakopa pombe. Juu mimi ni
Wacha kukopa.
Ama ni aje bro? Ukiwa mahali na wewe ni customer tunakopa.
Wewe ukijaribu kuenda kukopa hiyo, wataambia kila mtu mchana juu vita utapigwa hapo.
Ouma, watu wanataka kukuona, hebu wasalimie. Ouma the Kadidis. Hata sasa ako na demu kwa counter. Ndio huyu, hata asiwafiche ndio huyu. Eh, ndio huyo simu kwa hapo. Eh, Simu kwa hapo sasa.
Uje simu. Lakini mimi niliwacha malaya.
Ah, ah, acha kusema uliwacha umalaya juu naona.
Ai, kuna mtu kuna mtu anamuona hapa. Auma.
Sijui nani anamuita hapo.
Hata kuku danger.
Wanasema tuone Ouma.
Mimi ndio kuku danger. Po, nasalimiwa aje? Ah, Cindy siwezi. Ati nipewe Cindy. Ati nipewe Cindy, Cindy nayo siwezi.
Tamu tamu.
Biscuit ni pesa ngapi?
Tatu moja.
Hebu nisaidie tani.
Bado tubaie tunasikia
Sina, tunaweka kwa nini yangu nitakupatia. Lakini Cindy siwezi itaomba. Malikola ametomba. Janabi ametomba. Bwana huyu bwana Antabenta ametomba. Anaitwa Steve Nice. Aya, ule mkisi alimtomba akavunja kitanda.
Hawezi tomba Cindy.
Mimi siwezi
Nikwambie kwa nini? Haufiki bei.
Nibaie nani?
Kwani mimi nakulana na pesa bro?
Auzangi 200 vile unanuanga.
Ai, kama alikuwa anaingiza hadi miko kwa kuma yake.
Ako na hari na Mungu amependeza na miguu yako.
Ari ya kwani ari ni nini? Silikuwa ya loan na watu wa TikTok na wamelipa.
Hata watu wa TikTok kama wakupendi wakupendi.
Sisi nikitaka tu naweza dinya.
Hawezi.
Haizi ninyima kuma bwana. Mimi hakuna demeza ninyima kuma.
Nani?
Hakuna demeza ninyima kuma.
Si ati because huyu anakupea kuma ati kila dem anakupea. Hawezi.
Watu wanasema kwa nini? Comments. Wanasema wanataka kuona Ouma. Kuona Ouma.
Lakini kio mimi niliwacha umalaya.
Watu wanataka kuona Ouma.
Ati uliacha umalaya?
Eh, niliwacha.
Wanataka kuona malaya.
Malaya nisaidii.
Uliacha umalaya lini?
Eh, kitambo.
Last weekend ulikuwa unadaiwa deni ya kuma.
Juzi alikuja hapa ametoka kutombana.
Juzi, si ndio?
Anasema mimi namshika hii ni baridi ananuka kuona ananiambia.
Asi niliosha mboro na maji hiyo siku.
Anasema ameosha.
Mlipewa akafurahi. Mnafanya nini? Wanani nuke kuma, sinaosha mboro na maji baridi.
Malaya huko wajui kazi yao, si ndio?
Kwani wakinipea ni shiriko wapi?
Wajui kazi yenye wanafanya kama wanatoa na kendi bila shida.
Malaya yote amekuja Mlolongo. Mimi ndo nafungua wa kwanza. Nipige rubber stamp ndio niwaachie wengine.
Nashukuru Mungu mimi ni mlevi sio malaya. Nashukuru Mungu.
Hiyo ni bomba unakunywa hivyo.
Kwani uko na stress?
Ya nini?
Na mbona unakunywa pombe hivyo?
Hiyo maini yako achi wewe.
Na uliwachana na Kate?
Na mkanyanga sawa sawa.
Mimi nataka mini ya uoi. Huyu ndio mwenye nataka.
Nataka mini oi.
Oh, hiyo ndo nataka walai. Huyu mwanamke sijui kwa nini napendanga tu huyu mwanamke. Huyo tu.
Sema unataka kuwekwa. Tuelewe.
Mimi siwezi wekwa bro.
Uwezi yoko kumanina ina unalanga kwa nyumba ya mabati ya kutomba wanawake.
Niko na kwangu kutombana bro, mimi naishi estate. Kutombana maanishi
Hapa tu.
Ni ile tu niko na damu ya umalaya lakini si ati niko na kwangu bro. Mimi naishi estate.
So mimi si ndio sina.
Kweli? Anaishi estate.
Yeah, mimi naishi estate bwana.
Ah, tufanye hivi. Tufanye live. Tuende kwa hiyo estate yako na tuende kwangu.
Haina shida.
Leo watu wa TikTok.
Wewe usinipeleke kwa Kate.
Ah ah. Siwezi kupeleka kwa Kate, juu hata Kate ana kwake.
Wacha nyinyi ndio mnawekwanga, mimi siwezi wekwa na mwanamke. Wewe ndio ulikuwa umewekwa na Kate.
Nani?
Wewe.
Mimi nimewekwa na Kate.
Na bado unampiga.
Aje.
Amekuweka.
Aje.
Amu.
Jaduong.
Eh?
Jimnamo.
Ah, mimi sina kitu.
Ai, jaduong tumekaa wiki mzima.
Nyamaza.
Na saini mapema hata.
Nyamaza ni mujibu huyu kitu moja. Eh, nimekubali nawekangwa na Kate.
Ah, amen.
Nikifika mnakoa.
Wewe ni bills ngapi nimekulipia?
Ah, wewe ni buda.
Mingi. Nana mimi nakulipianga.
Nakutambua.
Umelipa mara moja.
Si ni urafiki. Kulipa bili Eh, hata ya leo unaweza.
Mimi nimelipa mara tano. Sasa wewe na Kate tofauti ni sura.
Hapa. Tafuteni nduthi muende hivyo.
Wewe ndio ulikuwa unalipia bili za Kate.
Hiyo pesa isiwapite.
Mimi
Na ulidanganya Kate. Eh, alikuwa anasema
enda kwa TikTok yangu saa hii uone kenye iko.
Tuvuke hivyo.
Nimeweka evidence kwa meza.
Na nimetoka kwao.
Si ndio mahesabu.
Sulutombewa na nani?
Kwanza ni level ni Kuna bado hajakam.
Big Daddy.
Wewe kama si pretty, don't talk to me.
Na nimenyamaza.
Are you Miss Pretty? Are you Miss Kioi?
Mimi nataka Minuwoi. Hebu nitafute Minuwoi.
Unataka nikutafutie Miniwoi kwani wewe hauna akili ya kumtafuta?
Hiyo pesa mwezi kula kama wewe una
Nikupee namba ya Miniwoi.
Kama 300.
Walai nipe.
Sisi tuko kadi tuko paka TikTok.
Mimi huyu ndo mwanamke nataka, na nini mzee?
Eh,
Ili mambo yangu.
Anaitwa ule tulikuwa na anaitwa aje? Hebu utaje jina yake.
Ona.
Nani?
Isikuwe mimi namtaja. Ule tulikuwa na yeye.
Kuna tusi.
Wapi?
Ama mnipe basi Diana Rose basi.
Lakini hao watu wakigonga mwanamke wa kama wanaja. Si ule ile demo alikuwa
Wewe nyamaza hapa.
Mbona jana?
Wewe nikuulize.
Huyo anaenda kumtomba.
Mimi.
Huyo rafiki yako pia kabebwa na Fei alitombwa na Eriko juzi.
Ah, huyo alikuwa Mkamba.
Eriko Mkamba pia alitomba ujuzi. Alafu mimi ndo mnaona malaya yangu lakini zinafanyika hapo mwanangi.
Eriko mgani?
Mpige Ken pesa.
Eriko mmoja.
Best yangu.
Eh, huyu Mkamba huyu anakujanga hapa.
Ule Brown.
Ule awachane, ule anaweza tombana kweli.
Sipa mlolongo hadi.
Sasa akitombwa na wote.
Si ndio mahesabu karibu.
Bobby amemkuu, mimi siwezi mdinya. Mimi silisaka hata siwezi. Mtu aenda tombe kwa choo alafu nikuje nitombe. Kwani sina akili?
Kumani na wewe. Wewe wacha unajua unaweza fanya hata nichukue hii chupa yake nikupige kichwa.
Walai. Dema kule kwa choo, mimi niende nitombe.
Wewe unakulalanga wapi?
Utakuwa mjinga wa mwisho.
Utakuwa mjinga, siwezi bro. Wacha nikulane niingie kwa mabati hapa. Nikope kuma lakini nisiende juu.
Ni hapa tu hapa hapa Mlolongo hapa hapa.
Mimi siwezi. Ah, yaani hata kama zingine unakula ka fry. Yaani hata nikula lisia huyu wako ka fry.
Hiyo bridge ya
We, umelipa soda?
Hebu nipe soda baridi hapo mama. Tunajua nakupendanga.
Umelipa?
Tuko na kifunguo, nipe soda baridi.
Kwa yule jamaa alisema kunywa original alilipa kweli? Oh, niliona.
Wewe kuna vitu zingine siwezi ku. Wewe umepata hivyo simu yangu? Hiyo simu ni 60,000.
Kwani simu yako mimi hata nimekuomba simu. Nifanyie nini?
Hawezi kuamini hiyo wewe.
Aliangalia.
Brenda, bali na hiyo ndio. Lakini naye huyu ni kila customer hapa anataka kuacha kuma.
Leo miaka tumekaa na mimi naweza chukua simu yako, wewe unanijua vizuri. Yaani mbona unakuwa unapenda kufurahisha crowd ukinichomea hadi?
Ah, sina.
Mwambie tena.
Sio poa.
Nimewacha.
Mwite Ouma, acha kumuita Ken inakaa beautiful.
Sawa.
Nimewacha.
Mwite Ouma.
Anajua kuuma.
Sasa akimzunguka wote.
Ime unashangaa alafu customer aende na Bobby, aende na nani? Sasa hii inamaanisha nini?
Sasa tutulie bado dakika 15, si ndio? Tumeli. Poa.
Huyu demu ako na
Ama kuna kitu anasambaza. Hata jana kama ametombwa.
Nilimwacha huku usiku.
Kama ametombwa. Juu kama mtu anatombwa leo na huyu. After 2 days huyo anakuja na wote ni customer hapa.
Ouma, nikuulize swali legit.
Nisaidie kwa baridi hapa.
Uko na kuma?
Nitafungua na nini?
Fungu iko.
Ouma, nijibu swali.
Tuniulize nikujibu.
Uko na kuma?
Niko na mboro bro.
Na kuma ikitombwa shida yako ni gani?
Bana, sina kila mtu inapeanwa, kwani hata kama unaweza fikiri mtu anasambaza ugonjwa. Wewe kule leo, kesho ni kule, mwingine kule. Kwani
Fungo ya fridge.
Kuja usikie akatoka.
hata kama ni wewe Peter.
Amin. Amin.
Si kila saa kukula kulana ovyo ovyo.
Tuoneshane.
Ah, sitaki onyeshana.
Na Amin.
Mwambie vile mwenyewe.
Amin.
Amin, leta ifungo ya fridge. Nilikwambianga hii fridge si yako.
Matako mimi nimebeba kifunga friji na mlikuwa nayo hapo juu.
Wewe unajua wewe na kujuanga una saa wingi unaweka kwa mfuko.
Ah, kuna kitu niko nayo ni remote ya DStv na ni hiyo ndio niko nayo.
Na sasa imeenda wapi?
Si nyinyi mmepanga soda hapo nyinyi na Alicia, mimi mmefungia ndani.
Nani ndo amefungua? Nani alikuwa amefungua?
Sasa kifungue.
Kwanza kuanzia saa hii nataka soda baridi hapo kwa hiyo fridge. Sasa sijui vile mtafungua hata mkiweka mboro ama kuma fungueni.
Amin, ama tukunywe pombe.
Eh?
Hautaki kunywa pombe tukunywe.
Nataka soda baridi wewe.
Nataka kula mara ya pili ndo nianze jaba. Si nimeshaendea jaba.
Sasa fungo ya friji mimi sina.
Na mimi sina sasa imeenda.
Pesa hapa alikuwa hapa jana.
Alikuja.
Ati Miss Pretty amechoka.
Eh, aliongea mbaya.
Lamba glucose.
Na ataanguka. Achana tu.
Amin, sulete
Atakuwa kilema.
Lamba glucose.
Yeye huyu sasa fanya aje?
Amin.
Wewe jua.
Amin, sulete kifungo ya fridge. Kwani unabeba
Wewe matako nimebeba kifungo ya friji mimi nikipeleka wapi?
Sawa.
Na si nyinyi mlikuwa kwa fridge nyinyi na Alicia nyinyi wawili.
Endeni.
Sasa mimi niende nayo hiyo.
Lamba glucose.
Safari ni ndefu.
Amini unasema aje?
Muangalie poa, niambie bro, wewe.
Unachoka haraka sana.
Uelewi unasema nini?
Mtoa lock. Mimi nimetoka huko kutoa pikipiki ya Eriko stage.
Hiyo mambo hiyo.
Eriko mmoja.
Glucose imeisha, enda udungiwe shindano.
Hakuna mwenye ameshafungua hapa.
Kuna hospitali ya Ishagi.
Hiyo kifunguo ilikuwa tu hapa ndani.
Ilikuwa tu hapo.
Wewe umefunga naye.
Sio ndo nimekupatia kifunguo.
Mimi nipatie nikapeleka kifunguo.
Wewe ndo
Huyu mwanamke asiwafurahisha hapa.
Mwanamke mgani wewe?
Nyamaza, nikiongelea mwanamke wangu hufai kuongea ama nakutobaga.
Basi, wewe unaongea hadi rafiki yako.
Nani?
Kifunguo si ndio hii hapa alafu unasema hakuna.
Ngamia.
Mnasema nini?
Ngamia.
Unaona hata mnafanya alisha na jambo.
Soda baridi.
Tunarudi.
Wewe, mimi nataka minu wote.
Niambie nani nishaigongea.
Hiyo ndo naona size.
Be serious.
Huyu ndo size yangu.
Niambie ni nini ni nani nishaimgongea.
Aweke kwa baridi.
Ameniambia ni kama for 15 minutes. Si niende hivyo ni kama.
Nini baridi?
Kwani unataka kukimbiza soda wewe?
Simu iko hapo kwa Bruno. Bruno
Simu iko hapo kwa Bruno.
Oh, anakuja.
Eh, tunamrudisha hapa.
Sawa.
Unaenda malaya wapi umbwa hii?
Bosi.
Soda gani?
Kwako. Ah,
Unamwekea kwa light ndio moja.
Chukua ile baridi.
Fanya hivi. Nipe demu yako ni mtombe live.
Wewe wezani na kutombana wewe. Sasa hivi umelewa, umeshakula mavele, utatombana kweli? Si utaenda tu nini? Sasa hivi huwezi tombana bro.
Wewe umeitombwa ndio ujue si haitombana.
Mimi ndo natombananga. Mimi
Glove na mkutombana.
si tumelala na Dorcas the whole day.
Na nani?
Na Dorcas. Si tumekuja kuamusha kwani ulikuwa vipi tumetoka wapi? Sikudinyana.
I hope hii soda sio mimi nalipa.
Nitakulipia.
Ndio hapa kimu.
Unaweka kwa nini hivyo mingi?
Nitakulipia. Sitaki demu yangu achomeke maini. Nampenda bado.
Lakini huyu jamaa ni mjinga sana.
Mgani?
Mwingine ni nani?
Alicia, tunangoja mimba igrow.
Si ni wewe?
Sasa nikibeba, ni wewe ndo umebeba ama ni mimi?
Wewe nimebeba. Lakini nayo wala nayo ukishika mimba sasa Alicia sijui naweza kufanyia nini.
Alisha,
Hata kama wewe si demu yangu. Ai sijui naweza kufanyia nini wala yeye.
Waambie wewe ni PSG, huwezi shika bwana.
Ha? Azaa nini? Azaa ni mtu kama Kioi.
Bro, unaniongelesha hivyo naweza kupea funguo yangu ya gari.
Alafu mnakulana kafurahi.
Right. Nyamaza.
Waje huyo atumiangi condom.
Kwani nakudinyaga?
Walai Kioi atumiangi condom.
Kudinya.
Nishai kudinya.
Si anasema sheni dinya, si ni sawa?
Niko na evidence, Na
Is there any problem? Kuma ni yangu.
Toa evidence.
Eh.
Kwani simu yako haijai moto?
Oh, sasa sikia amesema
Hebu leta simu yake ya umma. Hiyo ni uongo.
Eh, uko kwa Kenya kuna maneno.
Mimi nimegongwa na gari.
Sasa uko na bwana? Mambo? Uongei?
Mambo sisi. Hizi ndizi ni
Sasa tunakuongelesha umenyamaza.
Afadhali wewe unauza ndizi. Yeye anauzanga mboro. Sasa wacha tununue. Wacha nimnunulie ndizi tatu.
Si ndio maana nimemuuliza kama ako na bwana.
Shika ndizi ukule kwanza. Zinakaa tu kama mboro yako. Shika.
Basi kuna mtu aliniambia huyu jamaa ananga boro.
Na alisha ni mbili. Kuna mtu alikwambia ana mboro?
Eh.
Kwa Yes, ndio hiyo nimemwambia.
Enda uangalie kama iko.
Na sasa sijui nani aliniambia.
Yeah, wewe sasa unaambiwa na maex wangu juu ameona nakula huyu dema na kasirika na kuna mtu anakosanga mboro.
Na wewe mbili.
Siwezi kaa na mtu ako na mboro inatoshana hivi.
Hii ni pesa ngapi?
Ama nataka nipake mafuta kama Mondi FM.
Na mimi nikule hii.
Kioi.
Aya, enda sasa nyumbani. Si kazi yako ilikuwa ni kuzunguka na bucket kupeana ndizi. Sina pesa.
Ama ite maskari.
Ama ita askari.
Kioi, nikuulize. Wewe unataka nipake mboro mafuta kama Mondi FM?
Nani?
Dorka. Umbwa.
Na kwani pati ya sasa no kwani si mlikuwa mmenunua mbuzi ama kwani kile unakuanga na uongo bwana? Si ulinunua nini mbuzi hapa? Ama mliuza mbuzi?
Na kuna Masai lakini sasa mtatoa pesa. Kwa mnataka kukula kitu mtatoa pesa.
Ndio msengine.
Ati you are cheating. Mimi nikianza utaumia.
Kiata hii ndizi umenunua hata haijaiva vizuri, wewe kula.
Nyamaza kidogo. Demu yangu ananitext hapa.
Mboro yangu inatoshana hivi.
Mbora yako. Hata ndizi ni kubwa.
So nipake mafuta kwa kama ya Omondi.
Unajaibisha.
Nipake mafuta kwa kama ya Collins.
Unamtaka huyo demu Alisha. Mimi.
Alicia umtaki ushakula. Hiyo utaki. Hiyo ushakula si tunataka. Hiyo ushakula. Yeye anaweza ambia Chris ushamgongea. Wallahi, kama ni wa Chris. Niko na evidence ushakula huyo dem.
Toa evidence.
We, ni kama alikuwa na watch tukikulana.
Wewe juzi nilikuuliza ulienda kukulwa ile siku kakataa na najua ulienda kukulwa.
Unajua venye unajua venye wewe alifanyia Musa, hata Musa tukiwa na Musa kujangi hapa.
Na nani?
Amusa.
Venye alifanyia Musa, Musa anakasirikanga.
Ah, yeye pia anatombana kila mwanamke anataka kutomba kafurahi.
Unajua
Apate huyu atombe kafurahi, apate ule atombe kafurahi. Kwani mnasambaza ukimwi ama nini mnafanya?
Ndio unafanya kafurahi.
Mimi sio manange kafurahi. Maybe dem asikie mboro ni tamu anaambia babe toa condom tukulane hivyo. Eh, ndio naifanya. Lakini ya kwanza nawekanga condom, ya pili ndio siwekangi condom.
Ouma.
Hata wewe. Ngoja nikuulize madam sasa tunadinyana mimi na wewe, si ndio? Tumetumia condom ile round ya kwanza usikie ni tamu. Ya pili hata wewe utahitaji condom. Ah, ongea ukweli mbele ya Mungu. Utahitaji condom.
Wacha nilipe ndizi tuone kama haitakuwa moto utoroke.
Ng'okre owuogi sijui ang'o. Onyoth nyima bende matembe.
Hey, piny ma sani pod inyodho ga nyim.
Madam,
Eh, inyodho ga mafa.
nilikuwa nakuhurumia kumbe
Dongo
Nasikia venye
pia ni kamwizi.
jaduong' ano, jaduong' ano, jaduong'
sikia venye huyu anasema. Ati nataka dem ana
Ai, usiseme usisikie.
alafu anataka mwenye anamnyonya.
Ai, usisikie usiseme wewe wacha wewe. Umenichomea wewe, umenichomea mero. Mero, owadwa.
Eh?
Iketho hala.
Dwanya miyi mae dong se ng'i ane mkamba ni kaber kodi.
Anya ng'ote. Anya ng'ote.
Eh.
Nyaka record. Aneno ng'ada.
Lakini ong'adi.
Eh, ano ng'ada.
Ouma, tuongee ukweli.
Mm. Mm.
Apenji.
Mm.
Ah, achana
Bank ah wewe wewe usiongee na wewe, ongea na huyu.
achana apenji kwanza.
Mm.
Abro kuja.
Amenikosea. Utanisikiza?
Okay, akukosea huwa yeye.
So kama nikwambie kuna Equity. Ile bank.
Unajua nimekasirika na watu waone kama nimekasirika.
Leo ni Sunday.
Nataka kudinyana ATM yani.
Iko ATM pale chini. Ukichukua tu ni bado lazima uende na bike.
Nionyeshe. Unionyeshe.
Si unachukua tu mtu wa bike unamwambia kupeleka.
So huyo.
Na si uingie, okay, fanya hivi. Ingia hapa kwa kona kuna agent
Hamjaona nimekasirika.
Sina kadi.
Hauna kadi.
Nataka ya kuonyesha kidole. Equity kwa jirani.
Auma unaambiwa uende ufungue maji watu wanataka kufua. Auma unaambiwa uende ufungue maji watu wanataka kufua. Auma unaambiwa uende ufungue maji watu wanataka kufua.
Wote nishadinya, so wewe chagua tu wenye unataka. Patie. Unataka mtamu? Kale kafupi.
Kafupi kale kanono.
Hapo kale kafupi kilikuwa ulikuwa umembaya.
Eh.
Huo ndio mtamu.
Na ile ilikuwa na ile menyoa.
Ule amenyoa. Pia ni, ule ni unajua ni Mtanzania Mjaluo, yeye pia ako na kumatamu. So wewe niambie wewe unataka mgani nikupatie?
Unajua wakikuja wote ni hasara, afadhali mmoja tu. Unajua mmoja akikuja ni sawa. Ni sawa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.